Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mwingine pia akauliza swali hili leo, najibu maswali, akauliza swali hili. Kuna dada ambaye ni mjamzito ambaye anahisi damu anapungukiwa mara kwa mara, atumie dawa gani ya asili katika ile hali ambayo ya kumweka sawa ili damu yake ipate kuongezeka, ili akija kujifungua asipate shida ya damu. Dada yangu ambaye umetuma meseji hiyo na kujibu kama ifuatavyo. Katika zile dawa nyingi ambazo tunatumia sana katika mfumo ambao wa kuongeza damu zipo nyingi sana, ila tumieni sana dawa inajulikana kwa jina la Rozzera au choya au mdamudamu. Inajulikana kwa jina la Rozzera au choya au mdamudamu. Ni dawa nzuri sana, ni mti ambao maua yake huwa tunatumia sana katika mtindo ambao wa kuongeza damu. Kama dada ambaye ni mjamzito, nenda katika duka la asili au nenda magengeni, mwambie nipatie Rozzera. Kama haifahamu, mwambie nipatie choya. Kama hafahamu, mwambie nipe majani ya mdamudamu au maua ya mdamudamu, yana asili ya wekundu wekundu ambao uliosinyaa. Sawa eh? Utapokuwa umepewa yale, rudi nyumbani, yaloweke katika maji kwa muda mrefu kidogo, au kama sio kuloweka, yatie kwenye maji afu ya blender katika mfumo wa kuweka kwenye blender. Naamini ukiweka kwa muda mrefu, tengeneza juisi yake. Tumia hii juisi kunywa kila siku. Asubuhi kunywa glasi mbili, mchana glasi mbili, usiku glasi mbili. Tumia kila siku. Naamini baada ya siku kadhaa damu yako itakuwa ni nyingi sana na damu yako itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tumieni hii Rozzera au choya katika design hii, itakusaidia biidhnillahi taala. Au kula sana matembere, mchicha sana, chemsha uwe na kula mara kwa mara, itakusaidia biidhnillahi taala. Nadhani nimekujibu. Nachokuomba, utapona posti hii, wacha komenti yako hapo.